Oh, nimefanya kocho kama nitaka kuvunjika. Uf. We Kiduchu, Kiduchu!
Abe mama, nilikuwa huko ndani nasikia tu kwa mbali kiduchu kiduchu.
Mimi nataka nikuulize Kiduchu, hii sauti ninayoitoa mimi mara mbili mbili, eh? Kiduchu we, Kiduchu we, unanilipa eh?
Hapana, yani mimi nimesikia tu kwa mbali ndo nikasema labda nitakuwa naitwa, ila sikusikia vizuri ndo nimekuja hapa nakuta wewe hapa sebuleni.
Ah, sasa nisikilize kwa makini. Humu ndani wewe unatakiwa saa zote misikio yako ikae hivi, kaa gombalima. Yaani hata ukisikia kijiko kimedondoka ujue sauti ya mtu inaita. Ukisikia sijui mbwa akifanya huu, hata mbwa pia anaita ujue ana njaa. Ukisikia kuku analia kaka kwa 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 bandani ujue kabisa wana njaa wananiita. Yaani wewe humu kitu chochote mpaka panya, sisimizi, mende, kila kinachogonga chini ujue kinakuita. Sijui unanielewa? Sio nakaa unanipigiza pigiza kelele mimi. Mama wa watu, mtatoka nini tezi la shingo kwa ajili ya kuongea na wewe. Mtu uliokomaa kushinda hata bibi yako. Umeona mzigo? Umeuona huu? Sasa nisikilize. Nakupa nusu saa. Tena nusu saa ni nyingi, ilitakiwa nikupe robo saa tu ziwe zimeisha. Kuna nguo zangu, kuna nguo za Tatu, kuna nguo za Pasali. Sasa ole wako uchukue zenye rangi uchanganye na nyeupe, zichanganyikane. Hey! Utanijua mi nani. Utafua leo mpaka utatoka ukoko kwenye mikono. Alafu ukishamaliza kufua ukiweka kule kwenye kamba na kuja kukagua, ambaye haijatakata unarudia. Sijui umenielewa?
Ina maana mama, mimi ndo nifue hizi nguo zote peke yangu? Jana kutwa nzima nimefanya kazi peke yangu, nyumba yote hii, vyombo, kila kitu nimefanya mimi. Mpaka sasa hivi mgongo unaniuma. Hapa sasa hivi tena nikafue hizi nguo peke yangu, mimi siwezi. Kama tunaenda kufua na Tatu, mimi nitaenda kufua.
Wewe.
Kiduchu!
Ehe.
Kiduchu! Abe!
Unaona? Sasa hapa ndo nilipokukamata uongo wako. Kiduchu ya kwanza umesikia kabisa, umepeleka hiyo mimacho yako utafikiri bulumundo. Umeigeuza kaa kinyonga hiyo mimacho. Kwa maana hiyo umesikia, ila jeuri wewe. Sasa utaona siku ingine nikikuita sauti ya kwanza, ya pili, utakao kuja nayo na mabao makonzi. Puuzi wewe. Nenda unaitwa huko.
Vumilia mama, kiduchu yo.
Nakwambia hivi, wewe unafanya makusudi. Sasa dawa ya makusudi kusudi, dawa moto moto.
Kuwa mwelewa basi. Nimeshakuelewesha sana. Kama ungekuwa ni mtu wa kuelewa ungeshaelewa. Mpaka sasa tuko hapa tunazungumzia kitu kimoja. Kwa nini unakuwa hivyo lakini? Sasa huyo mtoto atakuwa wa nani kama sio wako? Kama kungekuwa na baba mwingine basi ningeshampa toka mwanzo. Kwa nini wewe? Eh? Naomba unielewe. Devota wewe ndio baba yake. Mimi sina jibu lingine tofauti na hilo.
Ona, mimi mtu mzima naelewa kitu gani kibaya, kitu gani kizuri. Nieleze mtoto baba yake ni nani basi.
Duli, hebu punguza hasira basi. Mbona hayo mambo yanazungumzika eh? Hivi unavyokuwa na hasira, zipunguze kidogo ili tupate kuongea tuelewane.
Hivi kwa nini hamtaki kunisikiliza? Yaani mnataka muda wote niwasikilize nyie tu, si ndio? Eh? Au mimi sina haki ya kuzungumza? Sina haki ya kuongea? Sina haki ya kudai mali yangu? Nisikilizeni. Ninachotaka nikijue hapa, mtoto wa kwangu au sio wa kwangu? Nataka jibu moja tu.
Mimi binafsi nimechoka kujielezea. Nimesha kuelezea sana. Wewe ndiye baba wa Devota. Kama unahisi kuna baba mwingine, basi kamlete hapa ili tujibishane haya maswali vizuri. Nikujibu nini? Wewe ndio baba wa mtoto wangu. Kama unahisi kuna baba mwingine, mimi sina jibu hilo. Nimechoka.
Muna, usitaki kucheza na akili yangu. Usinifanye mimi mjinga, wala usinione mimi mtoto mdogo. Sio kila siku nachekacheka naongea na wewe ukanichukulia ile labda sina akili timamu. Muna, naondoka. Ukiniona nimerudi hapa, nataka jibu hilo moja tu, nijue baba wa mtoto ni nani, au nipe mtoto nikapime naye DNA.
Saliti, amesalitiwa, mchezo wa moto naye kaungua.
Imefungwa, ah, ah. Sasa imefungwa, ah, ah.
Ehe, nimekuja kukusikia.
Kwa hiyo nilivyokuwa nakuita muda wote ulikuwa unanisikia na unafanya makusudi, si ndio?
Nime
True love is not measured by easy days, but by the strength to overcome difficult moments together. A young man and a young woman fell deeply in love, dreaming of building a happy future. However, life tested their relationship with poverty, family disagreements, and endless misunderstandings. Many people told them to give up because they believed their love would never survive. Instead of walking away, they chose patience, honesty, and trust. They encouraged each other to keep working hard and never stopped believing that better days would come. As time passed, every challenge made their bond stronger. They learned that love grows when two people forgive, communicate, and stand by each other no matter what happens. Eventually, their hard work paid off. They found stability, gained the respect of their families, and finally celebrated the life they had always dreamed of. Their journey proved that real love does not disappear during